Asalamu alaikum. Walioniomba recipe kama dadangu hapa niambia tupe recipe mwalimu wangu. Haya wanafunzi wangu, recipe hii hapa, angalieni video mpaka mwisho ujifunze kupika mkate wa mayai so fluffy, so smooth, so soft, yani muona vile una bounce, mashallah, uliiva vizuri wa pressure cooker, mkate wa kupika na pressure cooker. Guys, hapo muona natumia self rising, nimetumia mayai manne, sukari na unga wa self rising peke yake. Pale mayai yako atakapofika, kama ni kikombe kimoja kimefika juu na unga pima hivyo hivyo, unga ufikie hapo hapo mayai yalipofika. Kitu utakachopunguza ni sukari peke yake, kama upendi sukari nyingi. Nimetumia na iliki na zabibu. Haya, hapo namimina mayai yangu katika mashini yangu, yale mayai yangu manne nimepima hiyo vanilla essence. Haya, naeka na sukari. Sukari peke yake ndio utapunguza kama upendi sukari nyingi. Pale mayai yako atakapofika, kama imejaa glasi, unga ufike hivyo hivyo na sukari ndio upunguze. Na kama hapo mayai yangu nimeyapiga paka yamekuwa mazito, yameshikana. Unapiga mayai yako paka yashikane yawe mazito. Nikatia unga wangu katika hicho kichungio changu. Unachunga kama una hiyo ya kuchunga kichungio kama hicho cha kuchunga unga, tumia tu ile hichi kichungio kama cha chai pia, kile kikubwa kile cha juice, kile huwa mtu anachuja nacho juice. Ukishatia unga namna hiyo unakoroga polepole. Usikoroge kama ambayo wakoroga sima. Sababu nini? Yayo mayai yako asishuke. Haya, kama hivyo mnavyoona nachuja, bado nachunga unga wangu na koroga. Kama huna kidude kama hicho cha kukorogea changu, uweza ukatumia hata mwiko, haina tatizo. Unakoroga vizuri polepole, nini mayai yako asishuke chini. Haya, hapo naeka iliki. Mimi hupenda kuweka iliki mwisho, ndo ile harufu ya iliki iwe katika huo mkate wangu, sababu ukipiga na iliki pale mwanzo mayai, harufu ya iliki huisha haraka katika mkate wako. Haya, kama hapo mwaona nachanganya vizuri. Nishai kufanya hii recipe lakini nilipika na oven. Sasa hii ndo watu wengi wakaniomba niwaoneshe kwa pressure cooker. Maana pressure cooker yangu imeandika pia waweza kupika keki. Haya, muona sufuria yangu hiyo ya pressure cooker ni stainless. Haishikishi kitu kabisa. Muona hapo naeka katika pressure cooker yangu kama mnavyoona. Sikuipaka mafuta kabisa, sijapaka chochote. Na mimina huo mchanganyiko wangu. Muona na mimina wote, unapiga paka mayai yako yanafura, yanakuwa mazito. Nimetumia mayai manne. Angalia recipe yangu paka mwisho, ujifunze kupika mkate wa mayai. Wazungu wanauita sponge cake, wengine wazungu wanaita sponge cake. Sasa wale waliosema oh, si pressure cooker ni rice cooker, haya angalieni vizuri, mtapata jibu lenu. Muona hapo mashini yangu hiyo, pressure cooker yangu. Sasa natoa ule mchanganyiko wangu ulioko katika huo mwiko wangu, mimi nitauita mwiko. Haya, unatoa vizuri kama hivyo mnaona. Alafu nitatoa hilo bakuli ni upige pige, yani utoe zile bubble, utoe ule upepo. Haya, natia zabibu. Wasikia nikoko naonesha hapo mwanzo vile nimemimina katika sufuria. Haya, natia zabibu zangu, but kama una zabibu unaweza kutumia pia simsim. Haina neno. Kama una simsim pia unaweza kuupika hivyo hivyo, hauna shida. Haya, naregesha pale katika hiyo mashine yangu, hiyo sufuria yangu. Haya, muona hapo, angalieni kwa makini. Hapo ndo penye kazi. Unafinika, inajilock. Kuna hichi kidude cha kutoa upepo juu, hicho achana nacho. Naeka on mashini yangu, ona hapo imekuambia dakika 4. Naeka kwa keki, kuna mahali kwa keki kumeandikwa, alafu kuna mahali kwa kucancel, una cancel, alafu naeka start. Muona hapo juu imeandikwa pressure cooker. Hizo dakika 4 hazitakwisha. Ikifika kwa dakika 3, fungua. Ukishafungua chukua kijiti chako, dunga dunga, uangalie kama umeiva. Na umeiva, kijiti changu kimetoka hakina nini chochote, yani umekauka. Na mimina sasa katika hiyo sini yangu. Naki ukishaipendua hivi unatoka. Na kama utoki utachukua kitu huko kando kando uingize, utatoka. Muona huo, mashallah, ulikuwa spongy spongy spongy. Na zabibu mwaziona.
So simple. Ikifika kwa dakika 3 ama dakika 3 bado 6 minutes hivi, unafungua wewe mwenyewe utausikia. Muona ulikuwa vizuri, mashallah, umeiva. So yani ukiukunja hivi wa bounce. Yani ulikuwa na raha mashallah, walienjoy familia yangu. Haya, kama hapo nimeukata, muona uko vizuri, yani uko sponge, yani huu mkate mashallah, yani watu walienjoy mashallah. Angalia, angalieni zabibu hizo zaonekana, ulikuwa mzuri mashallah, ulikuwa mtamu, ulikuwa sponge soft, yani angalia vile unavyo bounce. Yani kupika na pressure cooker rahisi sana. Nitawaletea recipe ya keki yenyewe, acha hii mkate wa mayai, keki pia nitawaletea nipike na hiyo hiyo pressure cooker, muone. Angalia mkate ulivyotaradadi, mashallah, ulikuwa mzuri, yani ulikuwa mzuri, umetubu yani mashallah. Angalia recipe yangu mpaka mwisho. Dakika zitakuandikia 4, lakini usizimalize zote. Ikifika tu 3, fungua mashini yako, udunge dunge mkate wako, angalia uko vizuri, utakuwa uko tayari. Masha.